Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, sherehe zikiwa zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa wale wafuasi ambao walikuwa wakimpa sapoti aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, hasa mara baada ya matokeo ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ule uchaguzi wa ndani kuweza kuwa bayana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo wengi sasa hivi wanaendelea kumpongeza Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kutoa kiti cha uwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mnyukano ulikuwa ni mkali baina yake yeye na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho, namzungumzia Freeman Mbowe, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa X alikubaliana na matokeo na kumpa pongezi zake Mheshimiwa Tundu Lissu, huku akimtaka bwana kuendeleza pale alipoishia katika kukifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa ni mkombozi kwa wananchi mbalimbali kutokea mipaka ya Tanzania. Tumeona pongezi mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali mashuhuri kupitia mitandao ya kijamii kuelekezwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii jina la Mheshimiwa Tundu Lissu ndio jina ambalo linaendelea kuzungumzwa, kupostiwa kupitia maeneo mbalimbali. Sasa hapa ni naye mbunge wa jimbo la Kisesa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, huyu si mwingine ni Luhaga Mpina, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa X amempongeza Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kuweza kutoa kiti cha uwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Alianza na kumpongeza kwa ujumbe ambao unasomeka hivi: hongera sana Tundu Lissu, salamu binafsi zitafuata kwenye simu na kuendelea maongezi yetu yale yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza kupitia simu. Sasa huu ni ujumbe wa kwanza kwa Luhaga Mpina kuelekezwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye sasa hivi ndiye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini akuishia hapo, Luhaga Mpina aliendelea na ujumbe ambao unasomeka hivi: hivi ndivyo mwenyekiti wa chama anavyopatikana, kuna funzo kubwa sana kwetu. Bana, huu ni ujumbe ambao umezua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona comment mbalimbali zikiendelea kudondoshwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na huu ujumbe ambao Luhaga Mpina ameweza kuweka kupitia mitandao ya kijamii, ukitafsiriwa kwamba ni dongo kuelekezwa kwa chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM, kutokana na jinsi ambavyo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ulifanyika kule mkoani Dodoma, na 100% kutoka kwa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM walimpa kura za ndio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama hicho na kuongoza gurudumu kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 10 mwaka 2025. Mmoja wa watu ambao wameonekana kureact kutokana na ujumbe huu hapa kupitia mitandao ya kijamii ni Steve Nyerere ambaye tunafahamu ni mwigizaji, lakini amejiweka katika ule upande wa chawa wa mama, ambapo yeye bwana aliposti video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha Luhaga Mpina akiwa kule Dodoma, ambapo tunafahamu kulikuwa kuna shamra shamra, wana CCM waliinuka kwenye viti wakiwa wanafurahia, hasa mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupewa zile kura za ndio kutoka kwa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Luhaga Mpina alionekana peke yake akiwa amekaa huku akiwa na mawazo, naona kupitia video ile pale akiwa ameshika kichwa, dhahiri shairi kwamba akukubaliana na ule uamuzi ambao uliweza kufanywa na wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa kuna ujumbe ambao Steve Nyerere aliweza ku dropping kuelekezwa kwa Luhaga Mpina kuhusiana na jinsi ambavyo alionekana na mapokezi yake kupitia ule mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM. Bana, hii ni moja ya story ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii ambapo watu wengi wanatafsiri tofauti kuhusiana na jambo hili hapa, lakini ujumbe wa Luhaga Mpina ambao ni kama vile umekuwa na madongo mengi sana kuelekezwa kwa chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo ni chama ambacho yupo kwa sasa hivi. Sasa kuna wengi ambao wanatengeneza maswali mbalimbali kupitia jumbe hizi hapa ambazo zimewekwa kupitia mitandao ya kijamii, ukianzia mbali ule ujumbe ambao amesema kwamba maongezi mengine binafsi Tutaendelea kuyazungumza kwa njia ya simu. Ni maongezi gani hayo? Watu wengi wanatamani kufahamu Luhaga Mpina na Lissu akipigiana simu huwa kuna maongezi gani ambayo yanaendelea hapo na ni binafsi. Lakini ukiachilia mbali ile hapa, ili la kujifunza jinsi ambavyo mwenyekiti anapatikana ni moja ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana, jinsi ambavyo jamaa ameweza kuliwasilisha kupitia mitandao ya kijamii, ambao anaamini kwamba huu ulikuwa ni ujumbe wa moja kwa moja kuelekezwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambao wao uchaguzi wao ni kama vile umeonekana kuwa rahisi sana kwa sababu hakuja kuwa na ule msuguano kama jinsi ambavyo umeonekana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yani mpaka kumpata mwenyekiti damu ilimwagika kupitia mitandao ya kijamii, ama yale machafuko yalionekana makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, lako ni lipi kuhusiana na ujumbe huu hapa? Andika maoni yako hapo, afu nakuja kusoma kwa jinsi ambavyo umetuandikia.